Kuadhibiwa yale waliotufanya Yanga haikuwa kwa bahati mbaya. Leo nimewauliza, mmesema Yanga tu watu wachezaji wetu waliuza mechi. Hii wameuza, hii nayo wameuza. Hii nayo wameuza.
Lakini nyinyi mlisema Yanga ni wachawi, wamefanya uchawi, labda pengine uchawi ndio labda uliwashinda mkashindwa kupata matokeo na leo.
Mjomba, sisi hatuko serious kwanza, kuanzia uongozi hadi wachezaji. Unajua watu wamesusa kuja uwanjani. Sisi tumejitolea, tumekuja. Basi watupe hata furaha na yani na game ijayo sijui hata itakuwaje, kwa sababu sisi tumekuja uwanjani viti havina watu. Umeona? Tunawaambia wakati zinatoka thank you. Kuna wachezaji walikuwa wanatakiwa wapate thank you kipindi kile. Kuna watu wamecheza na kina Tegete, sawa? Kuna watu wamecheza na kina Ngasa. Watu wako kwenye mabonanza kina Ngasa, kina Tegete, wao bado wako uwanjani. Nauliza lingine, nitajie wachezaji ambao watu wamecheza nao wanacheza kwenye kikosi cha Yanga. Mpira ni kitu cha nguvu, nguvu zikiisha na mpira kama ajira, miaka 60 unastaafu. Kuna wachezaji wetu pale wanatakiwa wastaafu. Umeona? Yanga wenzetu tuseme ukweli, maana ukisema anakwambia wewe Yanga. Yanga wamejitahidi, wamejitahidi kwenye usajili. Miaka 4 wameteseka, lakini walikuwa wanafanya, tunaona kuna kitu wanakipambania kitakaa sawa. Sisi tunapiga kelele, lakini hakuna chochote kinachoona hata viongozi wetu. Timu sasa hivi kasusiwa Ahmed Ally. Ahmed Ally ndo anapita mtaani anatuomba njoni uwanjani, njoni uwanjani. Hawatokei hata viongozi wetu kwenye vyombo vya habari kuzungumza. Jamani, aliyotokea 1 2 3 hivi hivi hamna.
Pengine labda kuleta kocha mpya inaweza kuwa imetibu nani tatizo ambalo liko Simba Sports Club.
Huyu kocha kwa kikosi hichi kesho kutwa tunamfukuza tena. Kwa kikosi hichi hapa hichi tunamfukuza tena kesho kutwa.
Kocha la CAF.
Kikosi hichi shida sio kocha. Shida wachezaji wa Simba wamechoka. Sasa kwani huo ni uongo? Wewe haya mwisho tunataka matokeo, tunamuingiza Boko ndo atupe matokeo. Boko pale ndo mwisho tena ndo nataka Boko akatupe matokeo. Maana ya sababu mchezaji anakaa nje, anaona mapungufu, akiona mapungufu akiingia anarekebisha. Kweli Boko akarekebisha mapungufu mle ndani.
Lakini wakati wa usajili nyinyi wenyewe mlikuwa mkisherehekea wale nyota ambao wanaletwa, mlikuwa hamsemi. Nadhani nyinyi labda ndio mlikuwa mnalea tatizo tangia mwanzoni.
Mjomba, mpira wa Tanzania mwingi una siasa. Hasa watu wa Simba, mimi nasema tukiendelea huyu mdudu wa Barbra atatuumiza mpaka tunakupaka tutashuka Barbra. Barbra, timu Barbra alikuwa kaifikisha pazuri sana. Barbra alitupambania tukawa tuko hivi. Kuna viongozi wakawa maslahi yao yamekamatwa hivi, ndo anampiga zengo ya Barbra. Hii timu ili twende, anatakiwa arudi Barbra pale juu, tuanze kufanya usajili. Tukubali tu jamani, huu mwaka mmoja tutateseka, si ndio? Tunatengeneza kikosi, Barbra akae juu, twende.
Unamwona mnyama akienda nusu finali kama alivyo malengo yenu msimu huu?
Akafanye nini nusu finali? Nusu finali mchezo ni? Akafanye nini nusu finali?
Kwa hiyo hamwendi nusu finali.
Labda tukatembee tu kwa timu kikosi hichi.
Robo finali.
Mjomba anakwambia tunaenda kufanya nini? Si shughuli yetu ishaisha.
Mmemaliza.
Kwa sababu mpira ni mashabiki, si ndio? Pamoja na wachezaji na mashabiki. Sisi mashabiki tushakataa. Tushakataa mashabiki, sasa hivi tutakuwa hatuji uwanjani, wabaki viongozi na wachezaji wao.
Timu yenu lakini mkisusia mnawasusia viongozi.
Sasa mjomba, timu yetu tunalipwa nini? Hao viongozi wanalipwa, sisi tunalipwa nini? Sisi tunalipwa nini? Mimi nalipa kiingilio mwenyewe, si ndio? Kadi ya wangu wanachama nalipa mwenyewe, jezi nanunua mwenyewe. Haya, mimi nanufaika nini? Si nataka furaha tu. Kama furaha uipati, unafuata nini uwanjani? Si unakaa nyumbani tu.
Bana, shukrani sana.
Asante.
Ila shida iliyokuwepo, mimi ninachomshauri Mohamed, kama hajatoa hii hela, kama hajatoa bilioni 20 basi asitoe tu. Kwa sababu kinachokuwepo mpaka sasa hivi naona watu waliokuwepo wengi ni wapigaji. Inapoonekana wewe mwangalie Chama ni mtu wa kukaba kwa macho, kwa sababu goli la pili inapigwa cross, Chama anakwenda kukaba na macho yeye na mwenzie Kennedy Juma. Kwa hiyo mimi nasema hivi, sasa hivi kama sisi mashabiki wa Simba ni wastaarabu. Kama ingekuwa mashabiki wa Yanga kiukweli, Mangungu na mwenzie Try Again sasa wanachomewa hata nyumba moto. Mimi nakwambia kuna shida, Simba sio mbovu ya kutoa sare na ASEC mbovu kama hii. Isipokuwa viongozi ndio bado kuna ubabaifu pale, mimi nakwambia, kwa sababu inavyosemekana mechi ile ya Simba na National, Mohamed aliahidi hela, mpaka sasa hivi wachezaji hawajapewa hata 100.
Wachezaji?
Hamna hata mmoja aliyopata posho.
Kwa hiyo wachezaji wako vizuri.
Wachezaji wako vizuri, Simba sio mbovu ya kutoa sare na ASEC mbovu hii. Wewe angalia, wewe ndugu mwandishi, angalia Simba ilivyocheza mpira na National. Angalia Simba mpira uliocheza na National ndio mpira wa kucheza huu. Ndio leo sisi tunatoa sare na ASEC. Yaani mimi kutoa sare na National mimi siumii, ila na ASEC.
Kocha mpya kaja lakini.
Kocha mpya bado nasikia hajafika.
Lakini ndio mmeshamsajili.
Na hata akifika, kwa sababu morali hamna, morali. Morali hamna. Akina Matola nao pia anasema wazao wapewe timu, akina pia hamna kitu babu. Wewe kwani unaenda kumtoa Shemaloni Fondo unamwacha Kennedy Juma?
Kwa hiyo unataka kuniambia labda
Kaka, ulikuwa unasema nyie mnahujumiwa, kitu gani hasa
uongozi wamepanga nanili wakina Matola?
Nataka nikwambie hivi, morali inatokea na kulingana na posho. Kama posho watu hawajapatiwa zile toka za mechi ya African Super League mpaka sasa hivi, unategemea watu watacheza wataperform jua kama unavyojua Simba?
Pole ndugu yangu.
Mimi nashukuru Mungu.
Pole sana.
Asante sana. Baba, sasa hivi ukisema robo ni uongo. Kama unaweza kuja labda makundi ya mbuzi. Mimi nakwambia makundi yenyewe tutaaibika babu. Mimi nakwambia kwa sababu mimi ninavyojua kwa hivi Wydad atatupiga nje ndani.
Sababu hazieleweki.
Hakuna malengo hayo, malengo bila morali baba. Performance mbovu. Timu haieleweki, timu inakaba kwa macho.
Inatuumiza sisi mashabiki.
Eh?
Wachezaji hawafanyi kitu.
Simba afanyaje? Viongozi wa viongozi wajiuzuru, hatuwataki. Mangungu na mwenzie try again. Mangungu na try again na makundi yao, kwa sababu umesikia babu, kuna watu ambao kipindi cha uchaguzi walipatiwa pesa na kina Mangungu na kina try again, na ndio sasa hivi ndio bado ambao wanaweza kwa
Arudi Barbra.
Baba tunamtaka.
Nasemaje? Wapigaji hatuwataki. Sisi tumeshachoka. Tumechoka. Kwa nini? Watu wane huruma, sisi tunafuatana na timu yetu popote inapoenda.
Yaani Simba inatia uvivu hata kwenda kuangalia banda ya TV.
Leo hii sasa wewe, yani hakuna mchezaji yoyote hapo waliokuwepo hapa. Nakutajia blaza, wachezaji ambao wana uchungu na timu. Nakutajia Kibu Dennis, sawa? Che Malone Fondoh, sawa bwana. Inonga Baka. Sawa.
Ngoma
Wachezaji nakwambia.
Muunganiko, kila mmoja atimize majukumu yake.